Huku tunakimbia, tunashuka ngazi huku tunakimbia mpaka floor ya kwanza pale, tukatokeza hadi kwenye geti pale pale tena tulivyotoka tukaingia mtaa wa kwanza. Mtaa wa kwanza unaitwa nini ule? Huu mtaa unaitwaje huu?
Huo huo.
Ule mtaa wa kwanza huku kama unakuja Absa, ili jengo la Absa, wanangu utakuwa mmeusahau kidogo ule mtaa.
Mm.
Ule mtaa wa Absa ule. Mashari, nikaja Mashari Street ile.
Mm.
Nishaukumbuka kidogo.
Mhm.
Mashari Street ile.
Mm.
Nikaja ile Mashari Street, nikashuka nayo mdogo mdogo, nikashuka nayo hadi Gudi chini. Nikaenda nayo hadi chini Gudi kule.
Mm.
Nikashuka nayo hadi chini Gudi kule kwa Malawi kule, kama unaenda kwa Maimai kule, Gudi kule.
Mm. Mhm.
Nilipofika kule Gudi tu pale pale mzee nika request. Nilivyo request tu, nika request mwanangu, Uber ikaja pale pale. Kuja Uber, yani nime request Uber huku nasikilizia Uber, nikawa nimejificha somewhere. Si unajua zile. Huku nime request Uber. Nikawa nimetulia sasa nasikilizia Uber, naiona Uber hiyo inakuja, si unajua zile.
Mm.
Naiona Uber hiyo inakuja. Ile Uber kufika tu pale ikabidi si tuingie faster kwenye Uber. Nikamwambia mwanangu tupeleke sasa Engine Garage. Orange Farm tupeleke pale Orange Farm Engine Garage. Sijui unajua zile Orange Farm Engine Garage. Yeah. Nikamwambia mwanangu anipeleke pale. Basi. Huu mwanangu tumeingia kwenye ile Uber mwanangu, huu mdogo mdogo sasa tunaingia zetu Engine Garage Orange Farm. Huu kufika pale Orange Farm mwanangu Engine Garage. Tukaenda pale tukachukua lori. Kuchukua lori, hatukutaka tena tuchukue Quantum. Hatukutaka tena tuchukue Quantum, tukachukua lori pale. Kuchukua ile lori, tukaingia kwenye lori sasa pale tukahaiki lori mpaka Kulumani.
Mm.
Kuhaiki lori mpaka Kulumani. Huku nje sasa wale jamaa wamesearch, wamesearch, wamesearch mpaka wamemaliza ile floor ya 7 kule, hawajaniona. Si unajua zile wameshuka kwa gazabu zote nyingi sana mpaka ila walimbelieve yule mteja aliyokuja kuwaita.
Mm. Mm.
Kwa sababu kila sehemu waliokuwa wakiulizia, na walivyoshuka pale chini, mbona katoka sasa hivi hapa?
Mm.
Sasa hivi kwa wakawa washamkubali yule kweli ndio yeye wamemuona, kaende wapi, kaende wapi?
Wakamkubali.
Wakawashangaa na wao sasa wakawa wanakuja kwa kukisia tena, hawajui hao wameenda wapi, ila wameshusha hii Mashari Street.
Mm.
Basi tukawa tumewapoteza kiivo.
Mm.
Umenisoma vizuri?
Mm.
Sisi hao ikabidi sisi tuondoke pale tukahaiki Engine Garage kule Orange Farm, tukarudi zetu mtaani kwetu Kulumani.
Mm. Mm.
Nafika mtaani na tweta, niko hoi na tweta. Namwambia mwanangu Uche, yani leo ndio ulikuwa, yani ilikuwa hii simu yangu inaokotwa afu unapigiwa wewe, maana kule maiti yote, mtu yote akifa kwanza inachukuliwa simu yake afu inaangaliwa yani mtu wa kwanza pale, hata Bongo yeah.
Mm. Mm. Mtu wa kwanza hata Bongo. Mm.
Au mtu ambaye mwenye mawasiliano naye yani wa karibu, mtu wake wa karibu, wa kwanza au mama au baba au nani, yani wanaangalia mtu wa karibu.
Mm. Wa kwanza kwanza.
Kri, kri, basi leo ndio ulikuwa unasikia bwana, hebu njoo hapa, kuna ili Mnyamwezi hapa TYRESE tayari yupo chini tena. Leo ndio ilikuwa hivyo. Kwa nini wazee au? Kaambia sasa bora hata mkoa wazee, wazee wangenijeruhi tu kama kunivunja miguu au nini, afu ungesikia njoo nimeshavunjwa miguu afu naenda jela. Sio wazee. Yaani hiyo chafu nikosa kosa leo. Yaani ilikuwa inanimwaga ubongo na sio mimi tu, mpaka Mulungu. Mama, hebu muhadisie, mimi naenda kuoga.
Noi.
Na ho inakwambia, namwambia, namwachia Mulungu sasa. Tell him, yeah, tell him that guy what he did for us.
Uche.
Tell him. Mwambie yule mwamba alitaka kufanya nini, alitaka kutufanya nini. Ndio namwacha yule Mulungu sasa pale anapiga. Squeeze, I don't believe. So today, yo, God is create. God is create. Oh, my husband he was want to kill us, man. Anamwambia sasa Uche.
Mm.
Why? Eh? Did you saw her? Uche sana. Did you saw her? Now what for you now? What is happening now? Anaongea Uche anauliza sasa.
Anaongea.
What is happening now?
Eh.
Yaani kitendo cha kuambia watu bwana da tulikutana na mume wetu.
Lazima afanye hivyo.
Now what for you now? What is it now? What is happening now? Anauliza yani kwa sauti, si unajua wanavyoongeaga wapopo hivi.
Eh, eh, eh.
What is happening now? Yaani imekakaa ile kusikiliza story yani anaongea kama watu wawili wanaongea.
Hebu ongea kama dakika 2 bado tunampenda kaongea jamaa, hebu kama dakika 2, hebu muongelee kwanza. Uche anavyoongea wale.
Uche ndo Uche
Eh? Eh.
ya najua wanangu nakubali wanangu Uche.
Uche.
Sasa Uche sasa ndo anahadisiwa sasa.
Eh. Eh, anasemaje?
Uche sasa yule mzungu sasa mimi nimemwacha mzungu, mke wangu yule mzungu amhadisie sasa yaliyotukuta kule sasa ndio Uche sasa.
Eh, Uche. Eh.
Uche sasa kupiwa, Squeezer, my brother in law. Hey, yule mzungu sasa ndo anaanza story sasa, mwambie, today, hey, you gonna hear that now he's supposed to die.
Eh, eh,
I see my husband. Eh? Uche sasa kashtuka nakwambia, eh?
eh,
Did you saw him now? What is happening now? What is happening now? Did you saw him now? Uche sasa anauliza sasa.
eh, eh.
Yaani amewaoneni?
Ama,
What is happening now? Yaani imekuwaje sasa, ilikuwaje?
imekuwaje? Yaani anataka ubondo sasa.
Anataka uhondo sasa fahamu. What is happening now? Ndo akamwambia, hey, my husband, this boy, this Tanzanian man, now I got a soldier now.
Eh, eh,
And anamsifia sasa, now I have my boyfriend is a soldier now. Hey, I believe my brother is soldier now. My brother is a soldier. Yeah.
eh.
Tyreese is a soldier. Yeah. My brother is soldier now. I know my brother, he can't kill you easy, easy like that. He's a soldier now. I appreciate my brother now. Which is something I appreciate my brother now to save my sister.
Eh, anamwambia demu.
I appreciate my brother now to save my sister. Anasema hivyo. Yaani ananiambia, Tyreese, nakukubali mwanangu, umemsave my sister in law.
Eh, eh,
Eh. I appreciate my brother now. You save my sister in law. Yeah. Thank you, thank you, Tyreese now. Mimi niko chooni sasa.
mm.
Thank you, Tyreese now. You save my sister now. That boy, he want to kill you and my sister. Yo, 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 that boy now. Yo. Tell me. Anamuuliza sasa tena.
Na tena
Nielezee ilikuwaje? Ndio anamwambia sasa, boyfriend wangu sasa hivi huyu soja. Yaani leo ndio nimekubali. Anamhadisia sasa huyu. Kwanza akaanza tu akahisi tu tulipokaa pale kama kuna mtu anakuja. Is which I want to know this country. I want to go straight for to see even his father, his mother. That guy first before my husband to come. So first he was here. Someone maybe he's gonna come to us or not. And then we was run, run quickly, say, "Go, go, let's go, let's go. This place is not nice for us. Let's go, baby." He was telling me like that. Me, I didn't know what is happening. I think maybe he want to change that place or what. Maybe I think he got maybe girlfriend. What he don't want me to see. Oh, no. He see something wrong and he told me, "Oh, I see something wrong." He tell me, "Let's go." Kwamba ameona kitu tofauti tofauti hapa, tuondoke.
mm, mm,
Ndio sana mhadisi. Ah, he was like that. He was like that now.
mm,
Uh-huh. Uh-huh. He was like that now. Uh-huh. My brother, my boyfriend, he said, he tell me, "Let's go, let's go quickly.
mm.
Hey, hey, my husband, 10 minutes, hey, 10 minutes ago, I saw my husband to come." Yo, your husband, he come with a gun, huh? He come with a gun now. Yani amekuja na bunduki na.
Ah,
He come with a gun now. He come with a gun now. Yani ile gun ndo anavyoita hivyo. He come with a gun now.
inawezekana.
He come with a gun now. He want to shoot you. Yo, my goodness. He want to shoot you. He want to shoot you, you and my brother. He want to shoot you, you and my brother. Yo. Ah, anamsikiliza sasa, anamhadisia, hey, he was want to kill me and my boyfriend Tyreese. Tyreese, he ran in the second floor and he was seeing on top of the floor there, on top of the roof. He was seeing the guy. He was enter inside there to the flat there that he delivers. He was the chapel, the building was smoke. And the boy, the time they come, they enter inside, they look for us. As we run to the another building, you see, as we run to the another building, and the boy also, they come again to that building.
Mm,
What are you doing now? He come again to that building. Anauliza sasa, amekuja tena kwenye hilo gorofa mlioingia tena.
mm.
Anauliza tena, he come to that building now. Ndio, alikuja, wamekuja na kuna ile gorofa tulioingia tena. What is happening? Alivyokuja kule gorofani ikawaje? Akafanya nini Tyreese? Akafanya nini Tyreese? Sasa, tell me, what is happening now?
Tell me.
Mlipoingia sasa kwenye hiyo building, Tyreese, he hide me myself and also him. He hide himself on top to the roof. Yo! I told you now. He's a soldier. My brother is a soldier now. You see, he hide where? He hide where? He's a soldier now. That's why I told you, he's a soldier now. He hide to the roof. Yani alijificha juu ya paa. Ah, si nilikwambia huyo mwanajeshi huyo, mwanajeshi huyo.
Eh, mwanajeshi huyo. Eh,
That's why he save you. Ndio maana amekusave na alijua akakuweka pale, yeye akapanda juu ya roof. Kwa hiyo hata mtu yoyote ambaye angekuja kukuchomoa wewe pale, angekusave pia.
mm, mm, mm.
Ndio anamwambia hivyo hivyo. You see, that's why he put you down there and he hide you down there to the step, and him, he hide on top to the roof.
Mm,
He want to show you who gonna touch you and then you gonna see it, what is gonna happen.
mm.
Yani ungeona atakapomfanya huyo angekuja kukuchomoa wewe pale.
Hatari hiyo.
Hatari hiyo. Uche sasa ndo anamwambia. Yani umeona pale alipokuweka pale, Sasa mtu yote angekuja pale kukugusa wewe au kukutoa, ndio ungefurahi pale, ungeona angemfanya.
Mm.
Na namjua unamwaminia ni soja. Unajua zile.
Mm.
I know my brother is soldier now. My brother is a soldier. He is the one he teach me to be a soldier. He is the one he teach me to be a soldier.
Mm.
Me, I was not like that. That guy is too clever.
Mm.
He teach me to be a soldier.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwamba huyo ndio mimi mwenyewe kanifundisha mambo mengi, kanifundisha mimi mwenyewe mpaka nimekuwa soja.
Kanifundisha. Mm.
Anamhadisia sasa. Mimi mwenyewe huyo ndo kanifundisha. Si umeona kasave maisha yako.
Mm.
Ah, hey, my brother-in-law, so now I don't want to go even town now. I hide myself here now. No more to go town. I stay with my boyfriend here. Yani kwamba sisi mimi nitakaa huku huku, nitakaa na mpenzi wangu TYRESE huku huku na nini, siendi sehemu yoyote, siendi sijui wapi, siendi sijui wapi. Sio unaelewa vizuri?
Mm.
Anamwambia sasa Uchi, mimi siendi sijui sehemu wapi wala wapi, na sitaki hata TYRESE aondoke. No, that guy is gonna around, he's gonna around.
Mm.
He's a soldier. Me, I believe he's a soldier. He's careful. He's careful. Yani kwamba yuko makini sana, si unajua zile. Mimi namwaminia, hata akitembea wapi namwaminia.
Mm.
Hata akamwambia atakufa tu kwa ahadi ya Mungu, lakini sio wazembe wazembe.
Mm.
Akamwambia hivyo, he's gonna die for promise of God. He's gonna die for promise for God, not for someone to kill my brother now. No, never. Not my brother to come to kill my brother now. Never. He's gonna die for promise for God. God is the one is gonna kill him, not someone else. Not someone else to kill my brother.
Anamwambia
TYRESE, TYRESE, not someone else to kill my brother TYRESE.
eh.
TYRESE is so clever. Anamwambia TYRESE, anamwambia TYRESE is too clever. Yani hakuna mtu yoyote ni kuja kumuua hivi hivi tu rahisi rahisi.
Kumuua hawezi yani.
Ni Mungu mwenyewe ndo atakayemuua, sio hivi hivi.
Kumuua.
Kwa sababu yeye ndo mwenyewe kanifundisha kuwa mwanajeshi mwenyewe, yani kuna mambo mengi kwa sijui nimemwambia, yeye ndo alionifundisha.
Eh?
Yeye ndo anamwambia yeye anamfundisha. Basi Mungu pale pale siku ile roho ya mchumba, yani no, yani mchumba kabisa zile nyota tatu zote kaweka na huku sijui minyota mivivi sijui nini yote akamaliza tena, akawa anipingi nikimwambia hichi, yani anipingi, yani akawa tena yani hana say, final say ndo mimi, yani mimi ndo kauli ya mwisho naongea, nikamwambia hivi, yani anipingi yani kwa lolote.
Mm. Saluti mavio yote. Mm. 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 Mm.
Sasa nikamwambia umeona sasa pale mimi nimetoka sasa zangu bafuni, yote nikawa nawasikiliza huko bafuni huko walivyokuwa wanahadisiana. Mimi sasa ndo narudi sasa pale,
Haya, tuishie hapo, mimi narudi wakati na tunaishia hapo, mimi narudi bafuni sasa.
mimi natoka zangu bafuni sasa pale,
Leo tunaishia kwa hapo, lakini pia msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment, na pia msisahau kutu share video zetu na kutusupport kinamna moja ama nyingine. Jamani, tunaombeni sana support na tunaombeni sana support ili kipindi chetu kiwe kusonga mbele zaidi.
ili kipindi chetu kiweze kusonga mbali, kiweze kusonga mbali kama vipindi vingine vya wenzetu na nini, ili jamii iweze kuelewa na tuweze kuelewa malengo yetu ni yapi, na jamii zetu na watoto wetu na wadogo zetu na makaka zetu, kwa sababu kuna ndugu zetu, kuna mabraza wengine kama yani, umeona umri wa Laskajole ule, wapo wengine nimewaacha bichi, hawafikirii kuja Bongo, yani washakata tamaa, unajua washakata tamaa na maisha na ni wateja tika tika, sio?
Kwa hiyo tunaombeni sana vya wenzetu ya kuelewa malengo yetu ni nini. Mm, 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 mm,
Umenielewa? Sasa hao pia tunafikiria ni jinsi gani kuwarudisha nyumbani, yani washa give up, sio?
mm, mm,
Umenielewa? Wame give up wapi? South Africa, na wote wamelowea kwenye madawa ya kulevya, wapo wazazi wao huko washalia mpaka washachoka, wengine mpaka wazazi, mzazi anaamua aende kwa mganga, labda mganga ataweza kumrudisha mtoto wake.
mm, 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 mm. Sawa sawa. Kwa hiyo jamani, tunapenda sana support kwa hicho tunachokifanya kwa ajili ya kuendeleza kipindi chetu cha maisha ughaibuni, kutoa elimu kwa watu mbalimbali na pia kutufunza pia kufunza umma kwa vitu ambavyo tunavyofanya. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa.